Naam, karibuni tena katika chaneli yetu ya Biblia Neno la Uzima, na leo tunayo mada kubwa nzito ambayo imechanganya watu wengi sana. Hii mada imevuruga watu na kuna wakati mwingine imevuruga watumishi wa Mungu, hata wachungaji, hata wainjilisti imewavuruga. Na mbaya zaidi, wachungaji wanasema tusifundishe mada hii kwamba tunawachanganya watu zaidi. Na kwa kweli kama Mungu angelitaka mada hii isifundishwe, asingeileta wala asingeleta kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi, aliyetuumba sisi sote, mimi na wewe, anataka atufunulie mambo ya siri. Ndio maana katika kitabu cha Danieli anasema, Danieli katika sura ya pili, na anasema kwamba yeye anafunua mambo ya siri. Yeye anafunua mambo ya siri, anafunua mafumbo yaliyofumbwa. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo, kwa sababu kimeitwa Ufunuo, maana yake kinafunua yaliyofichwa, kinafunua yaliyofunikwa. Kwa hivyo wale wanaosema tusifundishe mambo haya yanawachanganya watu, hawa dhahiri wanaweza wakawa ni mawakala wa shetani, kwa sababu Mungu anataka watu wafunuliwe mambo na wayajue. Katika kitabu cha Ufunuo lipo onyo kubwa la kutisha. Lipo onyo la kutisha katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10, lipo onyo la kutisha. Hebu soma na mimi hapo. Ufunuo 14 mstari wa 9 na wa 10 nasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa, yani alama, katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto. Hiyo ni mstari wa 19. Atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Onyo kubwa na la kutisha. Yeyote atakayemsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Sasa mnyama ni nani na sanamu ni nani? Kwa sababu kitabu hiki ni kitabu cha Ufunuo, leo kitatufunulia. Wewe unayenisikiliza kutokea pale Kenya, unanisikiliza kutokea pale Uganda na Kongo na mahali popote, leo tutafunuliwa mnyama ambaye tunaambiwa na tunapewa onyo kwamba yeyote atakayemsujudu mnyama, yoyote atakayemsujudu mnyama na sanamu yake atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Sasa hivyo tunataka tumwangalie huyu mnyama ni nani, ili uchukue tahadhari kuanzia leo utakapomjua huyu mnyama na sanamu yake. Katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 3, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo. Yohana huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, tena anaitwa thenashara wa Yesu. Katika wale thenashara 12, huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu mdogo kuliko wote. Yohana huyu huyu wakamtia kwenye pipa la mafuta yanayochemka, lakini hakufa kwa sababu aliwekwa kwa makusudi maalum. Yohana huyu huyu mwanafunzi wa Yesu wa mwisho akatupwa katika kisiwa kibaya cha hatari kilichokuwa na wanyama wa kutisha katika kisiwa cha Patmo ili afie huko, lakini Mungu akamletea mafunuo, na haya mafunuo ambayo ni kitabu cha Ufunuo, anasema katika kitabu cha Ufunuo sura 17 mstari wa 3, anasema akanichukua katika roho hata jangwani, akachukuliwa katika roho, in spiritually, sio katika mwili. Yohana akachukuliwa katika roho, akapelekwa katika jangwa kubwa, na Yohana anaonyeshwa mambo ya kutisha haya hapa. Anasema hivi, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Tumesema tunataka tumuone huyu mnyama aliyetajwa katika Ufunuo 14 kwamba ole wake atakayemsujudu mnyama na sanamu yake. Akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama. Kwanza nikukumbushe jambo moja kwamba mwanamke katika unabii ni kanisa. Katika Biblia mwanamke, Mungu anamfananisha mwanamke na kanisa, yani kusanyiko la watu ambao wanamcha yeye, amewafananisha na mwanamke. Ndio maana Israeli waliitwa binti Sayuni. Kwa hivyo mwanamke anayetajwa katika Ufunuo ni kanisa. Yohana anaona Kanisa limeketi juu ya mnyama. Kwa hivyo huyu mnyama ni nani ambaye huyu mwanamke ambaye anafananishwa, kanisa linafananishwa na mwanamke limeketi juu ya mnyama. Mnyama ni nani? Katika kitabu cha Danieli, Danieli anaambiwa kwamba wanyama hao uliowaona, wanyama wanne ni wafalme. Kwa hivyo ukisikia mnyama katika kitabu cha Biblia ni mfalme, ni mtawala. Kwa hivyo hili kanisa limeketi juu ya utawala. Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Kanisa limeketi juu ya utawala. Sikiliza, huu ni unabii. Twende vizuri, jifunze unabii huu ambao utakusaidia na utagundua huyu mnyama ambaye unazuiliwa kumsujudu, kwamba usimsujudu yeye na sanamu yake, maana ukimsujudu ipo adhabu kubwa, kwamba utachomwa na kiberiti katika zile ziwa la moto na utakunywa ghadhabu ya Mungu. Anasema mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Kwanza ni mwekundu sana. Unapozungumzia mwekundu unazungumzia dangerous, hatari. Na ndio maana kitu chochote chekundu kinawakilisha hatari. Kitu chochote chekundu kinawakilisha hatari. Kwa hivyo unapozungumzia mnyama mwekundu sana, ni mamlaka hatari sana. Hii inamaanisha, anasema hivi, mwenye kujaa majina ya makufuru. Huyu mnyama, yani hii serikali imejaa majina ya makufuru. Kwa nini imejaa majina ya makufuru? Anasema mwenye vichwa saba. Tutajifunza kwa nini imejaa. Endelea tu kunifuatilia. Anasema ana vichwa saba na pembe 10. Hasa twende vizuri. Serikali yenye vichwa saba hapa duniani inayotajwa katika kitabu cha Ufunuo ni ipi? Maana huu ni unabii wa siku kuanzia Yohana alipokufa na mpaka siku zetu za leo. Yohana anatabiri na anaonyeshwa kwamba kuna serikali na kuna kanisa limekaa juu ya serikali. Kwa hivyo hii serikali ina majina ya makufuru, lakini hii serikali ina vichwa saba. Sasa nikuulize, serikali ambayo inaongoza, tunapozungumzia vichwa saba tunazungumzia mataifa saba. Kwa hiyo kuna mataifa yanaitwa G7 hapa duniani, Umoja wa Mataifa saba, G7. Haya mataifa saba kiongozi wake ni nani? Ni mtawala anayetawala Vatikani. Mtawala anayetawala Vatikani ni nani? Ni Papa, wanamuita Papa. Kwa hivyo huyu Papa ana vichwa saba, ana mataifa saba anayoyaongoza. Ndio anayetajwa hapa, anasema mnyama huyu ana vichwa saba. Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwenye vichwa saba. Kwa hivyo ni mamlaka yenye mataifa saba na kanisa limeketi juu yake. Kwa hivyo kanisa hili ni lipi? Ukiangalia vizuri, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, serikali inayoongoza kanisa na serikali ni ipi? Ni serikali ya Vatikani. Kwa hivyo ni kanisa limekaa juu ya serikali. Kwa hivyo ni kiongozi mmoja anaongoza serikali na anaongoza taifa, lakini anasimamia mataifa saba. Ndio anayetajwa hapa kwamba ni mwanamke ameketi juu ya mnyama, ni kanisa limeketi juu ya serikali, alafu lina vichwa saba, linaongoza mataifa saba ya G7. Katika mstari wa 4, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu. Sikiliza vizuri, amevikwa kwa rangi ya zambarau, kwa mavazi yenye rangi ya zambarau na nyekundu, mavazi aliyovaa kanisa. Kanisa hili limevaa mavazi mawili, na tunapozungumzia mavazi tunazungumzia tabia. Kwenye Biblia, kwenye unabii, mavazi ni tabia, yanawakilisha tabia. Kwa hivyo kanisa hili lina tabia mbili, lina tabia ya zambarau. Zambarau inawakilisha upole, lakini lina vazi jingine jekundu linawakilisha hatari. Kama ulivyoninukuu na ulivyonikalili mwanzo, nimesema chochote chekundu kinawakilisha hatari. Kwa hivyo kanisa linalotajwa katika kitabu cha Ufunuo lina mavazi mawili. Kitabu cha Ufunuo 17 lina mavazi mawili, lina tabia mbili. Tabia ya kwanza ni ya upole, kana kwamba ukiliona kanisa hili, ukiona mtu huyu anayeliongoza, unawaona ni wapole, ni wanyenyekevu, lakini background yao ni hatari, ni dangerous. Na nitakwambia kwa nini katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Danieli 7:25 anasema, katika mstari wa 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Sikiliza vizuri, utawala wa papa ndio unanena kinyume chake aliye juu. Katika dunia hii, serikali ambayo inanena kinyume na Mungu ni hii serikali ambayo imejivisha vazi la dini na imejivisha vazi la serikali, yaani inatawala dini na inatawala serikali. Utaniuliza kwa nini? Na wewe unajua kwamba mamlaka ambayo inatawala dini hapa duniani ni mamlaka ya Vatikani.
Yaani usikatae, na ninakwambia ukweli, hakuna dini yoyote unayoijua duniani ambayo haiko under control na Vatican. Yoyote ile iko under control na Vatican. Na ndio maana tunaona wameanzisha muunganiko wa makanisa na madhehebu mengine mbalimbali pale Abu Dhabi, wamejenga na lisanamu la amani pale Abu Dhabi. Kwa hiyo huyu ananena kinyume chake aliye juu. Mungu akisema hivi, yeye anasema hivi. Mungu amesema hivi, yeye anasema hivi. Kwa hivyo yeye ananena kinyume chake aliye juu. Na hivyo hii ni serikali. Hii ni serikali ambayo inaongoza dini inayotamkwa hapa. Lakini anasema atawazohofisha watakatifu wake aliye juu. Hii serikali ya Vatican kabla ya kuwa serikali ya kidini iliwadhoofisha watakatifu, na ndiyo ilishiriki kuwaua wa mitume wote wa Yesu Kristo, wa Isa bin Mariamu. Serikali ya Roma ndio ilishiriki kuwaua wanafunzi wote wa Yesu kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Wote ilishiriki kuwaua, iliwadhoofisha. Na baada ya hapo mwaka wa 1844 iliendelea kufanya hivyo, na hata wakina Martin Luther, wakina William Miller wote wameuawa chini ya serikali hii. Na ndio maana inasema imevaa mavazi mawili. Vazi moja ukiona kana kwamba ni wapole, ni wenye huruma, ni wenye upendo, lakini vazi jingine ni hatari. Inasema na mavazi mawili, jekundu na lingine linawakilisha zambarau. Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Yaani hili kanisa, huyu mwanamke amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Yaani ukilitazama hili kanisa, hata kama hujahubiriwa, hata kama hujafundishwa, unaingia, na wengi wanaingia. Na kwa sababu hiyo wamelipamba kwa namna hiyo ili watu wengi waingie humo, na mkiingia humo hakuna mafundisho ya kweli, badala yake mtakutana na mafundisho ya kula nguruwe na kunywa pombe ni halali. Limepambwa ili likuvutie kuingia bila sababu za msingi. Amepambwa kwa dhahabu na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Kikombe cha dhahabu kinamaanisha, ukisikia dhahabu inamaanisha utajiri. Kwa hivyo hili kanisa lina utajiri, lilijikusanyia fedha ya uzalimu, maana walikuwa na tabia ya kulipisha watu fedha ili wasamehewe dhambi. Walikuwa na tabia ya kuwapa watu vyeti, unakilipia cheti cha msamaha wa dhambi, unalipia dhambi utakayoitenda na ulioitenda. Na walifanya hivyo watawala wote wa Vatican, na wamekuja kuacha juzi juzi tu hapa, lakini ndio ilikuwa tabia yao. Kwa hiyo walijikusanyia fedha ya udhalimu, na wana fedha nyingi kwa sababu dunia yote wameitiisha miguuni pao. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa famakea, leo mnaita famasia. Famakea ni uchawi, famasia ni uchawi kwa neno la Kilatini. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu hiki, sikiliza, anasema hivi, anasema hivi: alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake. Ukisikia machukizo na uchafu wa uasherati wake, uasherati ni nini? Uasherati ni mwanamume au mwanamke kuacha mume wake kwenda kushiriki ukahaba au malaya na wanawake au na wanaume wengine. Hiyo inaitwa uasherati. Kwa hivyo kanisa hili limemwacha Mwenyezi Mungu. Yaani kanisa ni mkusanyiko wa watu waliokubali kumcha Mungu, ni mkusanyiko, halimaanishi kitu kingine. Kwa hivyo mkusanyiko wa watu hawa wamemwacha Mwenyezi Mungu, wamekwenda kufanya uasherati na miungu mingine. Ni nini? Na ndio maana ukiangalia katika kanisa hili kuna sanamu za kutosha, kuna miungu wameitengeneza, na hivyo wameacha, limefanya uasherati. Wapendwa, tunausema ukweli huu, maana kuna watu hawapendi kuusikia ukweli, na wakiusikia ukweli wanakasirika, na kwa kweli ukweli hukasirisha, ila uongo huburudisha. Kwa hivyo sisi tunasema ukweli. Na mimi kwa nini nasema ukweli? Kwa sababu mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yangu. Niko hai kwa sababu hii. Niko hai ili niseme ukweli. Siko hai kwa namna yoyote ile. Siko hai kwa sababu kwa nguvu zangu, kwa sababu ninafanya kazi sana, kwa sababu ninakula vizuri, kwa sababu ninatembea, kwa sababu ninafanya mazoezi. Siko hai kwa sababu hiyo. Niko hai kwa sababu Mungu anataka niseme ukweli ili watu wasichomwe kwenye jehanamu. Kwa hivyo kanisa hili kwa muktadha huu, Kwa muktadha huu limefanya mambo ya kutisha, na tumesema lina kikombe cha dhahabu mkononi mwake, na nimesema kikombe cha dhahabu kinamaanisha utajiri. Na wewe ukinibishia, nenda kwenye mtandao. Siku hizi mitandao imerahisisha, nenda ka Google the richest church, yani kanisa tajiri duniani. Kwa hivyo tunavyozungumzia lina kikombe cha dhahabu mkononi mwake, tunamaanisha lina utajiri na ni kanisa tajiri ambalo limemuasi Mungu. Kwa hivyo somo letu ni kwamba ni kuchukua tahadhari dhidi ya kanisa hili ambalo ni mnyama na sanamu yake. Mnyama na sanamu yake. Katika kitabu hiki cha Ufunuo 17 na mstari wa 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yaani kanisa hili linalo jina limeandikwa kwa siri katika kipaji cha uso. Kanisa linalo jina limeandikwa kwa siri katika kipaji cha uso. Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Kwa nini linaitwa Babeli Mkuu? Tunaona kwamba kuna Babeli ilianzishwa, ilijengwa na Nimrodi. Nimrodi huyu alikuwa ni mjukuu wa Nuhu ambaye aliamua kujenga mnara mkubwa ili mvua ikija kugharikisha dunia wasife. Kwa hiyo ilikuwa ni Babeli ya kwanza, na Babeli ya pili ilijengwa na Nimrod na Nebukadneza kule Shinari. Kule kule ilikokuwa imejengwa Babeli ya Nimrodi, ndiyo huko huko ilijengwa Babeli ya Nebukadneza, ambaye alijikuta mwamba akatengeneza sanamu yake ili watu waiabudu. Akajiinua kwa kila kitwacho Mungu, akasema kujenga yule mji wa Babeli ni nguvu zake. Mungu akampeleka katika msitu akala nyasi kama ng'ombe. Kwa hivyo Babeli mkuu anayetajwa hapa ni Babeli ya kiroho, sio ya kimwili iliyojengwa Iraki, sio Babeli iliyojengwa kule Shinari. Babeli hii inayosemwa kwenye kitabu cha Ufunuo ni Babeli ya kiroho. Kwa hiyo huyu ni mama wa makahaba, ana jina la siri limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Maana ya Babeli ni nini? Babeli ni machafuko. Babeli ni machafuko. Kwa sababu Nimrodi alipojenga ule mnara, Mungu akashuka akaharibu usemi, wakashindwa kuelewana. Aliyekuwa anaomba nyundo analetewa chepe. Kwa hivyo wakashindwa kujenga ule mnara. Mungu akapaita mahali pale Babeli, maana yake ni machafuko, kwa sababu aliwachafulia usemi. Kwa hivyo kuna Babeli nyingine ya Nebukadneza, palikuwa na machafuko ya kuabudu masanamu. Kwa hivyo kuna Babeli mkuu wa kiroho, machafuko ya kiroho ndani ya kanisa la Rumi. Kwa hivyo hili kanisa linaitwa mama wa makahaba. Mama wa makahaba. Ukisikia neno mama, maana yake limezaa watoto. Kwa hivyo watoto wake huyu mama na yeye wenyewe ni makahaba. Makahaba ni wale ambao wameshindwa kutulia, wamekuwa wakitangatanga kwa wanaume, wamekuwa wakijiuza mili yao, wamekuwa wakifanya uasherati na uzinzi, wanaitwa makahaba. Kwa hivyo kwa muktadha wa neno la Mungu kwenye Biblia, makahaba ni wale waliomkataa Mungu na wakaifata miungu mingine. Kwa hivyo mnyama ni nani sasa? Tunaelewa sasa mnyama ni nani sasa? Mnyama ni mtawala wa Rumi na sanamu yake ni lile kanisa lake na mamlaka yake. Kwa hivyo yoyote atakaye msujudu mtawala wa Rumi na kusujudu hilo kanisa, sanamu yake, atapata ghadhabu ya Mungu. We are here to speak the truth. We are not here to kuleta brabra. Tuko hapa kwa sababu ya kusema ukweli, na ukweli waga ni mchungu. Kwa mujibu wa Biblia, kanisa linalotajwa katika kitabu cha Ufunuo 17 Na linazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 na wa 10 kwamba ole wake atakayemsujudu mnyama. Maana yake mnyama ni serikali, ni serikali ya Rumi, na sanamu yake ni Jumapili. Sanamu yake ni siku ya kuabudu ya Jumapili. Kwa hivyo yoyote atakayeiabudu siku ya Jumapili na kumwabudu huyo mnyama, Biblia inasema atachomwa na kiberiti, atakunywa ghadhabu ya Mungu, atatupwa katika lile ziwa la moto. Hili ni onyo la kutisha linalopatikana katika kitabu cha Biblia na halijapatikana popote. Kwa hivyo onyo hili ni angalizo kwako wewe unanisikiliza popote ulipo, kama upo kanisani, katika kanisa hili ninakuletea wito. Biblia inasema, tokeni kwake watu wangu, msishiriki dhambi zake. Tokeni kwake watu wangu, msishiriki dhambi zake. Kama kanisa hili limekataa kumtii Mungu, limezikataa amri zake, likakataa maagizo yake, ninakusihi uondoke kwake, maana ghadhabu inayotajwa katika kitabu cha Ufunuo 14 inatajwa kwa ajili yako wewe ambaye unasujudu sanamu yake na kumsujudu mnyama huyo. Kwa hivyo pendekezo langu leo ninakusihi katika kitabu cha Yoshua, Yoshua anasema, chagueni hivi leo ni nani mtakaye mtumikia. Je, ni Mungu wa mbinguni aliye hai au huyo ni Mungu wa Vatikani ambaye amejiita Baba Mtakatifu, ambaye amejiita majina ya makufuru? Jina Baba Mtakatifu ni jina la Mungu peke yake, lakini yeye amejitwalia jina la Mungu. Je, utaendelea kukaa mahali hapo? Tokeni kwake watu wangu, tokeni kwake watu wangu,